Ya muhimu kwa jina la Yesu. Namuona malaika Mikaeli kule na Gabrieli wanafanya kazi.
Amen.
Kila mtu ako free in Jesus name.
Amen.
Nimezuia mambo mengi. Nikiwa hapa Sunday nilikuambia, kaa hapa kijana, nilikuambia nimeona nikizuia ajali mbili hapa Mombasa Road. Kuna watu wawili wa hii nyumba walikuwa wafanya ajali that day, Mungu akawasaidia.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Mpe Yesu makofi.
Amen.
Kule Ukambani hata Kisii wote wanalia, Bwana nitetee, Yesu nitetee. Leo niko hapa, Yesu niko hapa. Bwana nakupenda, Yesu nakupenda. Mungu anasaidia, Mungu anakomboa. Sema amen.
Amen.
Siku moja Yesu alikufa, lakini kifo chake kikafanya watu wengine wafufuke sana. Shida uliowekwa na wachawi nitaitumia kufungua watu wa kwenu kama hujui, kwa jina la Yesu. Mimi ni mtu wa kuletewa watu walio na shida. Kanisa yangu inaletangwa watu walio na shida, na kupitia wao nimefaulu kutengeneza familia zao. This one you are allowed to do that in Jesus' name. You can come here for yourself, but remember your family needs you more than you need them. They need you. Kila mtu ako hapa ndiye Daudi kwa nyumba yao, na kila mtu ako hapa leo ndiye Ezekieli wa nyumba yao.
Amen.
Na watu wengine majina yenu ni Joshua na wengine ni Eliya za kiroho.
Amen. Amen.
Mtafanya kazi.
Amen.
I connect you in Jesus.
Amen.
We Farao hauna nguvu, watu watakula na watakunywa kwao kwa jina la Yesu.
Amen.
Kazi ya Farao ni kuzuia watu wasisherekee, wakuwe na matanga. Siku ya leo watu wote wamesherekea ushindi wa Jehova, na adui zao wanalalamika kwa sababu ya ibada hii in Jesus name.
Amen.
Hapa Embakasi nasimama sana, hapa Embakasi natumika sana. Karibu kwa nyumba ya Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Continue record this one. It's very important. Natumia Embakasi kwa sababu ndio mahali nimekanyanga. Kama tuko Nairobi, nimetamka Nairobi kukubali mara moja, mara moja, immediately after this service. Kama tuko Nairobi, natamka all money of Nairobi accept you in Jesus name.
Amen. Amen. Amen.
Wahindi watakuja, wazungu watakuja, wa Nigeria watakuja na wa China watakuja.
Yes. Ndio. Yes.
Even if you don't know how to speak English, try and they will follow you in Jesus.
Amen. Amen.
Inua mikono, sema Bwana niunganishe na wao.
Bwana niunganishe na wao.
Inua mikono tena, sema Bwana niunganishe na wao.
Bwana niunganishe na wao.
Na ujue nakupenda, sitakuacha.
Na ujue nakupenda sita.
Hebu nyosha mikono mahali umekaa, sema hata nikibarikiwa sitakuacha, nitakutumikia.
Hata nikibarikiwa sitakuacha, nitakutumikia.
Alafu mpe Yesu sadaka kubwa sana ya makofi mazuri. Nimekufuta kwa majina yao mahali ulikuwa umeandikwa. Hakuna failure tena in Jesus name.
Amen.
You are almost making it the next day in Jesus name.
Amen.
I am talking as a prophet of God, you are making it in Jesus name.
Amen.
Kuna nguvu nyingi zimelalia tumbo ya mchawi tukiwa hapa right now.
Amen.
Iko kazi ya kiroho inaendelea. Iko watu wanaponywa tukiwa hapa. Mimi ni nabii na ninajua.
Amen.
Iko watu wamesaidiwa katika jina la Yesu. Level zile nimeingia, you cannot underestimate. Nimeenda level za juu, Nimeenda level za kukanyanga, niko na uwezo wa kuumiza nikikanyanga kwa jina la Yesu. Hata nyinyi mlio hapa, pokeeni hiyo neema mapema kwa jina la Yesu.
I receive it in Jesus' name.
Viatu zenyu ziko na nguvu ya kuumiza sana kuanzia ibada hii. Manabii wengi wa uongo waliotafuta nyota yako wataumia leo sana tukimaliza ibada hii. Na wengine wameshapewa sadaka wakutafute, wataumia sana nikimalizia ibada ya leo. Yesu na kama kwake Yesu nasimama. Damu yake na sadaka hii natembea wote chini. Kuja, let me show you something what I'm going to do for you. Many families now are about to be delivered here. Wewe na familia yako nitakupatia, utagawia watoto wako. Sema amen. Because we came very powerfully. We come very powerful. Came very powerful. Watu wazima kuishia kwa wazazi. Kimbia tukuje. Take it haraka haraka. Tumalize haraka haraka. Shikilia kwanza na mkono wako. Takutuma uende upeleke nyumbani zingine. Watu wazima tu nimewaitisha kuja. Wengine tumekula sana. Shikilia na mkono wako. Hiyo familia nataka hata kama uko na familia watu 10 wasimamie. Takuonesha wale utapelekea. Kuna wengine tutakwambia ukate kadogo uwapelekee. I know what I'm doing. Wale watu mko na umetoka kwa familia yenu, wewe ndio umekuja kwa niaba ya familia, shikilia. Kuna kingine nitakwambia kata kadogo pelekea mtu. Nitakwambia hivyo mimi mwenyewe, nitakwambia ninajua ni kwa nini. Wewe shikilia. Tunagawa roho, tunagawa roho. Mbona vile nagawia watu roho sasa? Pause kidogo, pause kidogo, pause kidogo. Taki maisha yangu na kuachia.
Maisha yangu na kuachia.
Sema ukiona wakikuja,
Ukiona wakikuja, Washughulikie.
washughulikie. Hivyo ndivyo huwa napiga magoti kwa nyumba yangu nikiomba maadui wanatawanyika. Nimekufundisha kutoka leo, siku kutakuwa mabaya, piga magoti na uombe. Utaona vile watakimbia one by one.
Amen.
Labda watakuwa wamekuja na njia moja, nitawatoroa kutoka kwa dirisha njia saba kwa jina la Yesu.
Amen.
Inua sauti yako. Inua. Maisha hii. Weka volume mwisho. Maisha hii. Elekeza mikono hapa. Maisha hii. Weka volume yote. Maisha hii. Maisha Baba. Maisha hii. Inua mikono kabisa. Nataka nione ni nani atapita hiyo maombi ya kushindwa. Maisha hii. Is a grand finale now. Maisha hii. Maisha ya siku zote. Mikono iwe juu zaidi. Mikono hii picha ipatikane live. Maisha ya zunguka mara moja ya mwisho sasa. Maisha ule atajaribu.
Pita hiyo maombi yatapigwa na madhabahu. Watoto wangu